Emmagreth, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako. Haya ni maneno ambayo huwa yanatamkwa wakati wa kuvishana pete, hasa kwenye ndoa zinazofungwa kwenye makanisa ya Kikristo na hasa kwenye Roman Catholic. Iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako. Hii ni pete ya ndoa maarufu kwa pete ya ndoa, lakini kimsingi hii ni zawadi. Hii ni ishara ya nje ya upendo. Ndio maana inasema iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kumbe upendo unaweza ukaelelezwa kwa vitu vya nje. Kwa hiyo leo tunazungumza kuhusu lugha ya upendo ya zawadi. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Sai, ni mwalimu wa mahusiano. Lugha ya upendo ya zawadi maana yake nini? Kuna watu ambao hawawezi kuelewa upendo wako kabisa na watakuwa na maswali mengi sana juu ya jinsi unavyowapenda kama hauwezi ukawapa zawadi. Kwa ni watu ambao wanauelewa upendo kwa kupewa au kupokea zawadi. Ni watu ambao kama utakuwa unampa muda mwingi sana wa kuwasiliana au kuwa naye pamoja, hata kama utakuwa unawasaidia majukumu yao ya hapa na pale, hata kama utakuwa unawasifia kwa kiasi gani, lakini kama haujafanya kipengele cha kuwapa zawadi, bado watakuwa wana maswali mengi juu ya jinsi ambavyo unawapenda. Katika hizi hizi pete za ndoa, kuna watu ambao hizi pete za ndoa wanazithamini sana kiasi kwamba akishaivaa haiwezi kutoka tena kidoleni kwake hata kwa maisha yake yote. Lakini kuna wengine hata mwezi haufiki pete inapotea. Ni sawa kabisa hata yule ambaye anapewa zawadi na mwenzi wake, zawadi ya saa, amepewa pochi, amepewa kitambaa, amepewa leso, amepewa hiki, lakini wala hakikai muda mrefu, aidha kimepotea au kamgawia mtu mwingine, au amesahau tu alikokiweka, au alienda mahali akaondoka akakisahau. Amepewa cheni, amepewa hiki, akapoteza, akaharibu, akavunja. Hiyo ni kwa sababu sio kila mtu anathamini zawadi kama ambavyo mtu mwingine anaweza kuthamini. Hivyo basi upendo una namna ambavyo unaelelezwa kwa njia mbalimbali, na moja ya njia nzuri ya kueleleza upendo ni kutoa zawadi ama kupokea zawadi. Wapo watu wengi wanaoelewa hivyo, na hii inajidhihirisha hata Mungu mwenyewe alivyosema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu aliamua kutupa wokovu kama zawadi, kutudhihirishia ni jinsi gani alitupenda. Kwa hiyo hii ni msingi mojawapo ya kuweza kueleleza upendo. Upendo unapoweka katika vitu vinavyoonekana, unaongeza thamani kubwa sana kwenye hisia za mtu. Lakini sasa ukumbuke kichwani kuwa sio kila mtu atathamini zawadi yako ambayo umempelekea, kwa sababu sio wote wanaozungumza lugha ya upendo ya zawadi. Nazungumza na wewe ambaye unatumia lugha ya upendo wa zawadi au mwenzi wako anatumia lugha ya upendo ya zawadi. Utajuaje? Hii utajua pale ambapo kama ana maswali mengi kuhusu zawadi, kama huwa anakuomba zawadi mara kwa mara, ni ishara ya kwamba anauona upendo pale ambapo unakuwa unampa zawadi. Kitu ambacho nataka nikushirikishe leo uweze kufahamu. Kwa watu ambao wanazungumza lugha ya zawadi, kwao zawadi haihitaji iwe ya gharama sana. Inaweza kuwa ya bure kabisa au ya kutengeneza wewe mwenyewe au ya kununua. Na wale inaweza siwe ya gharama kubwa, lakini haiondoi wewe kumpa zawadi ya gharama. Watu wanaotumia lugha ya zawadi mara nyingi hawaangalii kwenye zawadi. Wanaangalia jinsi ambavyo uliwawaza, jinsi ambavyo uliwakumbuka. Kimsingi kama mtu ukimpa zawadi, mtu anayetumia lugha hii huwa anatafakari. Kama ulimpelekea kiatu kama zawadi, Ataanza kuwaza kwamba kumbe huyu mtu alinikumbuka, alinifikiria mimi, akafikiria napenda viatu vya aina gani, au akaona kinafaa hiki, akafunga safari kwenda dukani, akaacha shughuli zake kwa ajili ya kwenda kunichukulia zawadi, mpaka ameniletea zawadi. Ni upendo mkubwa kiasi gani? Kwa kile kinachomata zaidi sio ile zawadi iliyoko mkononi, ila ni ule upendo na yale mawazo ambayo umemwekea ndani ya akili yake. Kwa hiyo zawadi yenyewe ni kielelezo tu cha kile kilichomo ndani. Upendo kwa macho hauonekani, au hisia za upendo kwa macho hazionekani, lakini unapoziweka kwenye vitu vinavyoonekana inaongeza thamani kubwa kihisia. Ndiyo maana leo hii mtu anayetumia lugha ya upendo, kwa kweli lugha ya upendo ya zawadi, kama utafanya mengine yote, fanya lugha zingine zote za upendo, haukatazwi kuzifanya, lakini usiache kufanya kutoa zawadi, kumpa zawadi mbalimbali, na sio mpaka usubiri Valentines, usubiri sikukuu, usubiri Pasaka, usubiri hiki. Fanya kila siku mara kwa mara kadiri uwezavyo. Zawadi ziwe nyepesi, za rahisi na si za gharama kubwa, lakini itategemea na hali yako ya kiuchumi. Haukatazwi kumpa zawadi za gharama kubwa, lakini inategemea. Kikubwa si zawadi inayoonekana, ila ni yale mawazo na ule upendo mkubwa ambao unamwekea akilini mwake. Sasa utafahamuje kwamba ndio lugha yake ya lugha yake ya zawadi ndio lugha yake mama ya upendo? Mara nyingi unaweza ukamuuliza maswali au wewe mwenyewe ukawa makini sana kumsoma ni vitu gani anavyopendelea. Mara nyingi utaona ukitoka kidogo anakuambia, jamani, hujaniletea hata zawadi, uniletee zawadi eh. Ukiwa unaenda safari, unatoka kazini, unaenda wapi, unakuta muda anakuambia, jamani, na kutoka kote huko mpaka unafika hapa nyumbani, hujanibebea chochote. Umenibebea zawadi gani leo? Huyo ujue anaashiria kwamba anataka umpende kwa lugha yake ya zawadi. Hiyo inaweza kuwa namna nyepesi sana ya kuweza kugundua. Lakini kuna changamoto ya baadhi ya watu kushindwa kuchagua zawadi hata kama wakiwa wamegundua mwenzi anatumia lugha ya zawadi. Kwenye chaguzi ya zawadi imekuwa changamoto kwa watu wengi. Lakini ni kurahisishia, ni rahisi sana kuchagua zawadi. Ukishajua tu lugha yake ni ya zawadi, very simple. Kwanza angalia ni mavazi ya aina gani anapendelea kwa mfano. Rangi, angalia rangi, size, aina ya mavazi anayoyapenda. Utajua moja kwa moja hivi ndio vitu ambavyo yeye anapendelea. Unaweza ukaangalia katika engo ya michezo, ukaangalia kwenye engo ya ndoto zake na malengo yake. Kwa mfano, kama mwenzi wako ni wa kiume na anapendelea masuala ya zawadi, lakini pia ni mtu wa vision, mtu ambaye bado ana chase malengo yake, ana chase ndoto zake, unaweza ukamsupport na ukampa zawadi. Kwa mfano, mimi ni mwalimu na umegundua mimi natumia lugha ya zawadi. Kwa hiyo unakuta ni rahisi sana kuweza, unaweza ukanizawadia kitabu kizuri kinachozungumzia masuala ya mahusiano, unakuwa umenisupport. Kama unajua ni mcheza mpira, mchezaji wa mpira, unaweza ukamzawadia jezi. Kama ni mshabiki, kama ni mchezaji, ukamzawadia kiatu. Rahisi sana. Lakini kuna wale ambao unajua kabisa unaweza ukaangalia ni kitu gani mwenzi wangu kama gentleman au gentlelady anapungukiwa. Unaweza kukuta anapungukiwa hata handkerchief tunasema au leso, basi ukamnunulia leso, very simple. Au mkanda au pouch au wallet. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitazama, lakini kuna zawadi ambazo hazina gharama, card ambazo zina maneno mazuri ya upendo zipo, lakini kuna maua mazuri, lakini inategemea na setting mliopo. Hii ndio namna ambayo unaweza ukafanya selection nzuri. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ikawa rahisi sana wewe kujua umchagulie zawadi gani. Mara nyingi ukiwa unatumia muda vizuri na mwenzi wako, atakuwa katika story anakuambia anapenda hiki, anapenda hiki. Wakati unatembea naye barabarani, mnatembea naye town, sokoni, rahisi kusema amevutiwa na kitu fulani, amekuwa interested na kitu fulani. Kwa hiyo wewe keep in mind, usipoteze mind yako. Keep in mind vitu gani ameonyesha kuwa interested. Kama una uhakika kwamba utasahau, basi kavinoti pembeni alafu vifanyie kazi.
Unakuwa na mlundiko mkubwa sana wa vitu ambavyo unaweza ukamletea kama zawadi. Note, zawadi haihitaji kuwa ya gharama kubwa sana. Inaweza kuwa ya bure kabisa au ya kutengeneza wewe mwenyewe ama ya kununua. Zawadi inabeba ujumbe kuwa mtu huyu, tazama, alinifikiria. Ona, alinikumbuka huyu mtu. Hiye ile inaleta maana kubwa sana kwenye upendo, kwenye lugha za upendo, kama mwenzi wako anatumia lugha ya upendo ya zawadi. Karibu sana, mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Sai. Bye bye.